Diamondplatnumz ni Freemason? Wengi wamekuwa wakijiuliza, mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza, mashabiki wengi wa Diamond, wa WCB nzima na wa muziki na fans wa muziki wa Bongo Flava wa Diamond pia wamekuwa wakijiuliza, hivi huyu Nasibu Abdul almaarufu kama Diamondplatnumz ni Freemason? Freemason ni moja kati ya dini ambayo pia inapatikana hapa duniani. Kwa Kiswahili wanajiita wajenzi huru, umeona? So hawa na wao pia wana imani zao, that's why wanajiita wajenzi huru wa ulimwengu. Lakini kwa upande wa Diamondplatnumz imekuwa ni kitu kigumu sana na kitu fulani hivi ambacho kimekuwa na ukakasi kwa upande wake yeye. So mafansi wake wamekuwa wanaona mafanikio yake yanapatikana ndani ya muda mchache tu, lakini anakuwa na vitu vikubwa, ananunua ndinga kali, ma Rolls Royce, unajua, anamiliki radio, anamiliki television hivyo. Lakini kwa upande wake yeye ilikuwa ni mwaka jana 2023 mwezi kama Septemba hivi kama sikosei, Diamond mwenyewe aliweza kuthibitisha kupitia Insta story yake na kuandika kwamba mimi nimekuwa mtu wa kupambana kila siku, napanda mandege kila siku, nalala wa mwisho, naamka wa kwanza, na kesha studio, sipatagi muda wa kupumzika, lakini naumia kuona Watanzania wenzangu ndo wanaongozwa kwa kutengeneza vitu vya kunidhalilisha, mara niko Freemason na mengine mengi. Mimi ndo nimekuwa mtu wa kuongelewa mabaya mitandaoni kila siku, mazuri yangu hayaongelewagi. Kiukweli nachukia sana maisha yangu. Ningekuwa nafatiza kila kinachoongelewa na watu kila siku, ningekuwa nimeacha mziki toka zamani. So kupitia Insta story ya Diamondplatnumz ilikuwa ni Septemba 14, 2023 aliweza kuthibitisha hichi hapo kitu. Lakini kwa upande mwingine Diamondplatnumz yeye amekuwa akithibitika kufanya vitu ambavyo vinahusishwa na masuala ya kifreemason, umeona. So mwanamuziki huyu na star wa Bongo Flava nchini, yeye aliwaacha kabisa, aliwaachia maswali, ilikuwa pia ni mwaka jana, aliwaachia maswali mengi sana kwenye vinywa vya mashabiki zake, na hii ni baada ya kupanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival akiwa ndani ya jeneza, huku nyuma yake akiwa ameambatana na msafara wa watu waliobeba uhusika kama wa mashetani, mafuvu ya kutosha pale. Lakini pia inaaminiwa kwenye ofisi yake ya pale Wasafi headquarter, ukiingia pale ofisini kuna pale mezani kuna kichwa ambacho kinaonekana ni skull au fuvu la kichwa, na hiyo inaaminika kwamba Diamond anaabudu mashetani au anaabudu Freemason, that's why akaweza kuweka vitu kama hivyo hadi kwenye ofisi yake. Kwa hiyo tukio hilo ambalo pia lilifanyika usiku huo, ilikuwa ni mjini Ruangwa kule mkoani Lindi, ambapo pia ilikuwa ni mwendelezo wa matamasha ya Wasafi Festival ambao pia ilikuwa inaendelea kufanyika nchini. So baadhi ya mashabiki walihoji muonekano huo, na baadhi ya wengi mashabiki waliconfirm kwamba Diamondplatnumz ni Freemason au anajihusisha na mambo ya kishetani. Kama sio Freemason basi kuna hali fulani atakuwa anajihusisha. Lakini tumeona juzi kati hapa moja kati ya mwanamuziki kutoka Tanzania nguli kabisa Chidbenz ameweza kuthibitisha wakati anafanya mahojiano na moja kati ya kituo cha television hapa Tanzania, akathibitisha kwamba baada ya Chidbenz kuulizwa kwa nini ngoma aliyofanya yeye na Diamondplatnumz mpaka leo video hatujaiona, akathibitisha Chidbenz mwenyewe kwamba hawezi akafanya kazi na mtu ambaye pesa zake anazipata kupitia njia ya kishetani, na akimaanisha kwamba Diamondplatnumz anapata pesa zake kwa njia ambayo sio ya halali, sio njia ya kimungu, bali ni njia ya kishetani. Comparing na hii ambayo wengi wanasema, mashabiki wanasema Diamond and Freemason, basi inathibitika kwamba Diamond huenda kweli akawa ni Freemason. Mimi kwa upande wangu sina uhakika zaidi, lakini wewe mtazamaji wa Kiswahili TV, nadhani hata kwa upande wako wewe unaweza kuwa na vya kwako. Comment yako chini hapo inahusika, uniambie hivi kwa hizi kashikashi ambazo zinaendelea Diamondplatnumz, tunaona ni Muislamu lakini anavaa vitu vya Kikristo, misalaba, na zile misalaba sio misalaba za kiuhalali, lakini ni misalaba ambazo kidogo zinakuwa na bado zinaacha maswali midomoni mwa mashabiki zake. Umeona? So hii inathibitika kabisa kwamba Diamond huenda kweli anajihusisha na Freemason, ingawa mimi pia sina uhakika. Comment yako inahusika hapo chini kwenye comment section hii hapa Kiswahili TV. Mimi naitwa Morning Himself Mr. Code 133. Unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram @morninghimself_tz, lakini pia big shout out kwa mwanangu Deco B. So siku zote tunaungana kufanya kitu ambacho kilicho bora na kinakufikia hapo mtazamaji wa Kiswahili TV. So kama unataka kuendelea kuwa mwanafamilia wa Kiswahili TV, turn on notification baada ya kusubscribe, like, share video hizi ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi, lakini pia wengine wawe wa kwanza kupata taarifa hizi. Tukutane kwenye update zingine.